Ulisikiliza Jambo Kenya?
Wacha kucheka.
Alikuwa kwa ground.
No, tell us.
Kwanza,
Atuambie kama mambo ilikuwa different.
Mkutano ulifanywa.
mkutano ulifanyika na lililonichekesha sana ni kwamba kulikuwa na translations nyingi sana za hotuba ya rais, nyingi, na kuna watu wengi sana ambao walitranslate hotuba ya rais vile ambavyo wangetaka mambo yawe, kwa sababu rais alizungumzia mambo mengi, na usiulize nilijua aje yale ambayo alizungumziwa.
Aha.
Kwanza sisi hatukuingia ndani,
Tunangoja translation yako sasa ya mwanahabari.
hatukuingia ndani ya mkutano, lakini mkutano ambao una kama watu zaidi ya 3,000, karibu takriban watu 4,000.
Hakuna siri.
Hakuna siri hapo, number one.
Eh.
Number two, kuzungumzia watu kama hao 4,000 hivi lazima uwe na vipaza sauti. Sasa sisi tulikuwa kwenye kuta, lakini vipaza sauti ni kama tulikuwa ndani. The only thing hatukuwa nao ni picha ya huko ndani.
Trust Gachuri lazima angejua.
Of course.
Kwa fence.
Alafu tena kule ndani kuna watu pia tulifanya ukarabati nao, wakaingia kule ndani na rekoda, wakatupa audio. Tunazo zote, hotuba nzima ya rais kuanzia.
Kwa hivyo rais asijibambe ati ilikuwa closed door.
Hapana, alizungumza like 99% ya speech yake ilikuwa kwa lugha ya Gikuyu.
Kuna close door gani?
Watu wengi wakauliza, huu ulikuwa ni mkutano wa aina gani? Huu ulikuwa ni mkutano wa Gema, tuseme ukweli. Ulikuwa ni mkutano wa Gikuyu, Embu, Meru. Haukuwa mkutano wa Jubilee.
Wakamba kwangi Gema.
Kwa sababu ungekuwa ni mkutano wa Jubilee, tungeona viongozi kutoka maeneo mbalimbali. Wale walikuwa pale, kuna wengine hata wale wamechaguliwa na independent parties, wengine na vyama tofauti tofauti. Hivyo basi tuseme ulikuwa ni mkutano wa eneo la Mlima Kenya. Na yale mambo ambayo walikuwa wanazungumzia ni mambo ya siasa za eneo la Mlima Kenya, masuala ya uchumi katika eneo la Mlima Kenya na way forward. Way forward miongoni mwao ikiwa ni swala nzima la BBI. Kuna mambo kadhaa ambayo rais aliyazungumzia ambayo kwangu niliona ni kama sasa alikuwa anafungua roho, tuseme for example. Wajua mara nyingi amekashifiwa na viongozi mbalimbali kwamba one, ametelekeza eneo la Mlima Kenya kimaendeleo. Kuna watu wamekuwa wakisema oh, rais anaelekea tu maeneo mengine ambayo hayakumpigia kura, amewachilia eneo lake. Na alikuwa anasema haya mambo ambayo alikuwa anazungumziwa pale kuhusu bei ya majani chai, bei ya kahawa, bei ya maziwa, bei ya pareto na mambo mengine ya ukulima, alikuwa anasema yeye hata kama anayaelewa, mara nyingi huwa anasikia viongozi wakizungumza sana mambo ya siasa na si mambo ya maendeleo. Ushaona? Na akasema iwapo sasa viongozi wa eneo la Mlima Kenya watapunguza cheche za siasa, waangazie sana masuala ya maendeleo, labda kutakuwa na suluhu. Na la pili, akazungumzia swala la handshake. Unakumbuka kuna watu walikuwa wakisema mara nyingi kwamba oh, rais wewe ulifanya handshake na kinara wa ODM Raila Odinga, lakini hakuna mtu ambaye umemweleza hii handshake yaliyomo ni yepi. Je, kuna mpangilio wa 2022? Je, kuna mpangilio wa kumpiga kumbo naibu wako, ile wanasema kumdump, na kuwa na usuhuba mpya na Raila Odinga. Akasema yeye handshake ilikuwa ni ya kuleta amani. Actually ikisema kwa Kikuyu ati aliposalimiana na huyu mzee in reference to Raila Odinga, ilikuwa ni kutuliza hali, si ati alikuwa anamfukuza mtu yoyote. Of course in reference akisema deputy president, sio? Na pia akizungumzia swala la kusema hajasema anaunga mtu fulani mkono kwa 2022 ama haungi mtu fulani mkono kwa 2022. Na tena akaligusia swala moja ambalo kidogo mimi niliona lilikuwa na uzito fulani kisiasa, akisema ati kila siku mnanikumbusha kuhusu mambo ya 10-10, ile 10 yake na ile 10 ya Ruto.
Kaba.
Ahadi ile ahadi.
Akasema watu wanamkumbusha mara nyingi mara nyingi, as if yeye mwenyewe hajui. Actually in reference akasema wengine wanasema ninajaribu kucreatiwa kiti cha prime minister, na in context akasema nani hawezi taka kuwa mkubwa tena? Yeah? Lakini la muhimu ni tuangalie yaliyomo kwenye ripoti hiyo. Itakuja, itachapishwa, kila mtu atapewa kopi, wasome, waelewe, na kama kuna mambo ambayo yatafanya watu watofautiane, watofautiane kwa utaratibu. Yale ambayo watakubaliana, wakubaliane kwa utaratibu bila vurugu.
Huoni pale kama ni kama alikuwa anajichanganya kidogo kutokana na ahadi alikuwa ameitoa hapo awali kwamba mimi nimechoka sana na uongozi, sitaki kuendelea hata kidogo. Lakini akizungumza kule Sagana maeneo ya Nyeri.
Ndikĩũĩ ndingĩthũra kũneneha rĩngĩ no.
Wale wanaelewa hiyo lugha ya Kifaransa, anasema kwamba mimi siwezi mind kukuwa mkubwa tena.
Ah, wewe
Unaona?
Oh.
Siwezi mind.
Na unakumbuka Atwoli mara ngapi amesema kwamba Uhuru ni mdogo sana, hafai kwenda nyumbani baada ya 2022.
Akisema kwamba siwezi mind. Hili litafsiriwa vipi akisema kwamba mimi hata kama haya mambo nayazungumzia kuhusu mabadiliko ya katiba nini, sitaki ukubwa, lakini mkisema siwezi mind, what does that mean?
Siku moja Papa Francisco alikuja hapa nchini Kenya na akazungumzia swala la ufisadi, akalifananisha na sukari.
hataki kuenda.
Unakumbuka? Akisema sukari ni tamu sana lakini na ni addictive sana, sivyo? Sukari, ufisadi na power ni context, ziko WhatsApp group moja kwa sababu ni very addictive. Unajua pia power is very addictive. Jiulize ni kwa nini Kabila kule DRC Congo amesalia.
Na yuko bado.
Pale Burundi Nkurunziza bado anashikilia. Paul Kagame alifanya ukarabati, wakabadilisha sheria, wakaondoa zile term limits za presidential term limits, bado yupo.
Na majirani wetu hapa Uganda.
Mzee wa kazi hapa.
Mzee wa kazi Museveni, kuna watu wamezaliwa hawajajua president mwingine, wanajua tu Museveni, ilhali Tanzania wana former president wanne, sivyo?
Naam, katika muda huo.
So anything can happen, na huu ndio muktadha wetu wa kisiasa. So kwanza tukiangalia hii ripoti ndio itakayotusaidia kujua kama yale ambayo rais aliyasema Githura kunene harege siwezi mind kukua mkubwa tena kama yatakuwepo.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.